Sekta ya afya ambapo hospitali ya taifa Muhimbili imefanikiwa kuondoa uvimbe wa kilogramu 5 zilizokuwa mwilini kwa Karume Ali Karume aliyekuwa mkazi wa Lindi ambaye alifika Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu ya ugonjwa huo uliomtesa kwa miaka 26. Mariam Shabani anarejea na taarifa hii.
Ugonjwa huo wa kurithi ulimwanza Karume kama vinundu kwenye mwili wake na baadaye ukaongezeka na kuenea maeneo mbalimbali mwilini mwake na kumsababishia maumivu. Wazazi wake wanaelezea zaidi.
Nashukuru sana serikali kunisaidia kufikia kitengo hiko. Mwanangu alikuwa anakuwa na changamoto nyingi, sababu lile dudu lile la kifuani lilotolewa lile likianza kuiva lile linapasuka, linatoa maji maji ya kunuka kabisa, anakuwa hata kulala hawezi kulala, anakuwa analala kwa shida, kula kwa shida, yani alikuwa kwenye changamoto nyingi sana. Kwa hiyo nashukuru sana kufikia hapa sasa hivi alipo kwa mwanangu, nashukuru sana.
Nilikuwa na matatizo makubwa sana katika mwili wangu. Nilikuwa na dude moja rafiki kama hivi, na mgongoni lilikuwa moja kama mgongoni na kwenye kidevu. Nashukuru sana kwa hospitali ya Muhimbili kunifanyia upasuaji na marekebisho hatarishi nilikuwa nayo mwilini mwangu, na mpaka kufikia sasa hivi nasema sina ziada la kusema kwamba nitakuwa na malipo kwa lipo Tanzania. Na nashukuru sana waandishi habari.
Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha upasuaji rekebishi katika idara ya upasuaji katika hospitali ya taifa ya Muhimbili anaelezea ugonjwa huo na namna walivyompatia matibabu.
Tukaona kwamba sasa huyu yuko tayari na matibabu yake yanahitaji upasuaji, kuweza kuondoa huu uvimbe aliyokuwa nao, hasa hasa kwenye shingo, kwenye bega na kifuani. Basi tarehe 30 mwezi wa 8 Bwana Karume alipelekwa theater na tukamfanyia operation ya kuondoa uvimbe kwenye kifua, begani na sehemu za mgongo, ambayo operation yake ilikuwa ni operation kubwa ambayo ilichukua karibia masaa 4.
Watu wenye uhitaji kama Karume wenye shida mbalimbali wako wengi na ni wengi sana, lakini tunashukuru kwamba hawa chama chao kilijitolea. Lakini hapa tunaitaka kusema kwamba tunataka tuitishe wito kwa jamii ya Kitanzania, umma wa Kitanzania kwamba jamani, tunaombeni watu wawe wana moyo wa kuweza kusaidia wagonjwa kama hawa, wanawaleta sehemu sahihi, lakini pia napo pia kwenye kuchangia kidogo gharama za matibabu za hawa wagonjwa. Kwa hivyo kama hospitali ni kwamba kuna vitu ambavyo sisi baadhi tulivifanya kwa kuweza kumsaidia Karume, lakini kwa bili ambayo bado anayo yeye ambayo haijalipiwa ni kama 1,560,000.
Ni takribani miaka 26 ya tabu na mateso ambayo Karume alikuwa anayapitia, lakini leo historia mpya imeandikwa. Ameweza kutoa uvimbo wa kilogramu 5 katika mwili wake na ataweza kurudi katika hali yake ya kawaida kama alivyozaliwa. Nikiripoti kutoka hospitali ya taifa ya Muhimbili hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Mariam Shabani wa EATV.
Asante Mariam Shabani kwa taarifa hiyo, na tunaungana na mkuu wa kitengo cha upasuaji rekebishi katika idara ya upasuaji Muhimbili akiwa Upanga, Dar es Salaam, kwa ajili ya kuzungumza naye kuhusiana na hili ambalo limetokea, lakini pia undani wa tatizo hili ambalo limetibika kupitia upasuaji huo. Dr. Laurean Rwanyuma, karibu sana kwenye EATV saa moja. Tuanzie hapa, ugumu wa mchakato huu ni nini? Au ugumu wa process nzima mlioifanya?
Kwanza baada ya kumpokea huyu mgonjwa Karume, basi kwa sababu alikuwa kama msikia ugonjwa uvimbe anao kwa miaka takriban 26, na hapo 26 tunazungumzia ule wakati ambapo ulipoanza kuonekana, lakini ina maana huu uvimbe ulianza polepole hata kabla ya hapo. Basi kuanza kufanya vipimo, uchunguzi na kujua ni tatizo ni nini na kuona ufumbuzi utakuwa nini ili uweze kumsaidia, kwa sababu ametoka kule anahitaji matibabu. Basi ndio tu mchakato ukaanza.
Sawa, mtu anaweza kujiuliza huyo ni mmoja, tatizo hili ni kubwa kiasi gani? Mnapokea watu wengine wa aina hii?
Ni kweli tunapokea watu wengine na kitakwimu za kidunia ni kwamba katika watoto 3,500 wanaozaliwa, kati ya 2,500 mpaka 3,500 mmoja anakuwa na hili tatizo. Kwa hiyo ni kubwa kiasi katika jamii yetu.
Tumeona uvimbe umeondoka, mtu anaweza kujiuliza itachukua muda gani kurejea kwenye hali ya kawaida, kuwa kawaida kabisa?
Kwa kuwa uvimbe umetoka, basi baada ya kupona yale majeraha ya upasuaji, inaweza kumchukua kama miezi 3 mpaka 6 akarudi katika hali yake ya kawaida.
Ya kawaida. Mtanzania wa kawaida ambaye anatazama au ana mtu ambaye ana changamoto hiyo anaweza kuanza kufikiria gharama. Hali ipoje kwenye eneo hilo la gharama kwa matibabu ya aina hii?
Gharama ni kubwa kidogo kwa sababu kuangalia mchakato wa kufanya vipimo kwanza vya damu, vya x-ray, CT scan, MRI, vyote hivyo ni vipimo ambavyo vina gharama zake. Lakini na upasuaji ulivyokuwa mkubwa na wenyewe unagharimu, kwa sababu watahitaji madawa mengi hata ya usingizi, utaalamu wa kufanya hii kazi, damu inahitajika kuwepo na damu nyingi ya kupewa huyu mgonjwa ambayo ndugu anaweza katoa. Kwa hiyo ni gharama kubwa ya mpaka mgonjwa aweze kutengamaa kurudi katika hali ya kawaida.
Ushauri kwa watu ambao wana changamoto hiyo ama na ndugu zao, unawashauri kuanzia kwenye mchakato gani kufikia matibabu?
Mchakato, kwa sababu mfumo wa afya wa nchi yetu ni mzuri, basi wasikae nyumbani, ni vizuri wakaenda katika kituo cha afya kilicho karibu. Then baada ya hapo utaratibu wa kurifaa mgonjwa ambao uko wazi kwa nchi hii kulingana na utaalamu unaopatikana. Kama hospitali unaweza kuta wameshafika hata hospitali ya taifa ya Muhimbili kufuata utaratibu wa rufaa, referral system ambayo inatumika katika nchi hii.
Dokta, tunakushukuru sana kwa muda wako na tunaamini pia mafanikio haya ni ya Watanzania wote na wengine pia tuendelee kuwapongeza.
Nashukuru sana.
Naam, ni Dr. Laurean Rwanyuma.